Somo letu ni nguvu ya kujitambua. Somo letu ni nguvu ya kujitambua. Tulisema ili uweze kujitambua kuna maswali kadhaa ambayo unatakiwa ujiulize na uyapatie hayo maswali majibu. Tulisema unatakiwa ujue wewe ni nani, umetoka wapi, unakwenda wapi, kwa nini uko hapa, nini ukifanye ili kikusaidie ufike kule unapokwenda. Hayo ni baadhi ya maswali ambayo ukijiuliza na ukayapatia majibu hayo maswali itakusaidia wewe kujitambua au kujijua wewe ni nani. Kwa hiyo kwa siku ya leo ni tutakwenda kuangalia wewe ni nani na umetoka wapi. Kwa hiyo utaangalia wewe ni nani na umetoka wapi. Kuna umuhimu mkubwa sana wa kujitambua, kwa sababu ukijitambua wewe ni nani, itakusaidia wewe kutimiza yale maono ambayo Mungu ameweka ndani mwako. Ukijitambua wewe ni nani, itakusaidia wewe kutimiza lile kusudi la Mungu ambao kaliweka ndani mwako. Kwa hiyo tutaangalia wewe ni nani na umetoka wapi na kwa nini uko hapa na unatakiwa ufanye kitu gani ili utimize maono ulionayo. Tutaanza na pale swali letu la kwanza, wewe ni nani na umetoka wapi? Who are you? Where are you come from? Wewe ni nani na umetoka wapi? Naomba unisikilize kwa makini kwa sababu somo hili litakusaidia na litakujenga sana, litakufungua ufahamu wako, utajitambua vizuri. Tutaanza wewe ni nani? Ukisoma katika kitabu cha Mathayo, ukisoma katika kitabu cha Mwanzo, samahani, ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa 26 hadi wa 27. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa 26 hadi wa 27 utaona neno la Mungu lasema, Mungu akasema na tumfanye mtu. Biblia inasema Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Umeona sasa, Biblia inasema Mungu akasema na tumfanye mtu. Sasa hapa kuna kitu cha kutambua. Biblia inasema Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama. Ukiendelea sasa Mungu akasema na tumfanye mtu. Sasa neno mtu, mtu ni nini? Unavyosikia mtu ni nini? Tunavyosema mtu, mtu ni roho inayekaa ndani ya nyumba na nyumba yenyewe inaitwa mwili. Mtu ni roho. Tafsiri sahihi ya neno mtu, mtu ni roho inayekaa ndani ya nyumba na nyumba yenyewe inaitwa mwili. Huyu mtu akitoka kwenye nyumba tunasema mtu huyu amekufa. Ndio maana ukiangalia, ukienda kwenye msiba utashangaa watu wanasema mwili wa marehemu Juma, mwili wa marehemu Juma unakwenda kuzikwa. Manake mtu ni roho inayekaa ndani ya nyumba na nyumba yenyewe inaitwa mwili. Sasa huyu mtu ambaye ni roho sasa akitoka nje ya mwili tunasema huyu mtu amekufa. Kwa hiyo tunasema mtu ni roho inayekaa ndani ya nyumba. Sasa hapa Mungu anasema, Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Sasa mtu ni roho. Tafsiri sahihi ya mtu, mtu ni roho inayekaa ndani ya nyumba na nyumba yenyewe inaitwa mwili. Huyu mtu ambaye ni roho akitoka nje ya mwili tunasema huyu mtu amekufa. Ndio maana ukienda kwenye msiba utashangaa mwili wa marehemu Juma, mwili wa marehemu Juma. Yaani huu ni mwili wa huyo marehemu, huyo anaitwa Juma, unakwenda kuzikwa. Sasa utaanza kujiuliza, sasa huyu Juma yuko wapi kama huyu ni mwili wake? Mwili wa marehemu Juma utasafirishwa. Kwa nini wanasema mwili wa marehemu Juma utasafirishwa? Sasa huyu Juma yuko wapi? Kwa hiyo mtu ni roho inayekaa ndani ya nyumba na nyumba yenyewe inaitwa mwili. Ndio maana kuna mtu anashangaa anasema tumbo langu linaniuma, tumbo langu linaniuma, kichwa changu, anagusa kichwa anasema kichwa changu kinaniuma. Sasa unaanza kujiuliza kumbe mtu sio kichwa. Huyo ni mtu anayesema, mwenye umiliki anasema kichwa changu. Maana yake huyo mtu ndo roho sasa ipo ndani ya nyumba ambayo nyumba ni mwili. Kwa hiyo mtu ni roho. Ndio maana mtu akwambia, miguu yangu inanisumbua sana, miguu yangu, mikono yangu. Sasa huyo mtu anayesema miguu yangu, mikono yangu, anajigusa kabisa miguu yangu. Maana yake sasa huyo mtu, sasa huyo ndo mtu ambao ni roho sasa. Ambayo hiyo roho sasa inakaa ndani ya nyumba, nyumba ni ambayo hiyo nyumba ni mwili. Mwili tunaposema mwili, mwili unatengenezwa by process of fertilization. Mwili unatengenezwa na baba na mama wanapokutana wanatengeneza lijumba ambao ni mwili sasa. Kwa hiyo baba na mama wanapokutana, kibiolojia tunasema wanapokutana by process of fertilization wanatengeneza mwili. Wakati mbegu ya baba na mama pale zinapokutana wanatengeneza nyumba, ambayo hiyo nyumba sasa ni kwa ajili ya huyu mtu, ambao huyu mtu sasa ndo roho ambao kutoka kwa Mungu sasa, ambao huyo roho sasa, huyo mtu ambao ni roho ndio Mungu anaweka vitu ambavyo anatakiwa vitimize hapa duniani. Kwa hiyo mwili ni kama likasha tu ambao laisaidia roho ili iweze kutimiza yale maono ambayo Mungu kaweka ndani. Kwa hiyo baba na mama wanapokutana kimwili wanatengeneza nyumba, na wakitengeneza nyumba ambayo ni mwili, huo mwili unakuwepo kwa ajili ya roho. Mungu sasa anaachilia roho yake, ambayo ile roho sasa inakuwa imebeba maono ya kuja kuyatimiza hapa duniani. Ndio maana watu wengi sana wanachanganya hiki kitu. Kwa hiyo unatakiwa utambue, cha kwanza, mtu ni roho inayekaa ndani ya nyumba na nyumba yenyewe inaitwa mwili. Huyu mtu akitoka sasa, ambaye huyo mtu sasa anakuwa amebebeshwa maono, anakuwa amebeba kazi ya kuja kuifanya hapa duniani, anakuwa amebeba kusudi ambalo anatakiwa litimize hapa duniani. Kwa hiyo mtu ni roho inayekaa ndani ya nyumba na nyumba yenyewe inaitwa mwili. Ndio maana mtu anasema tumbo langu lanisumbua, kichwa changu. Huyu mtu anasema changu, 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 maana yake sasa huyo mtu ndo roho sasa, anakuwa amebebeshwa kusudi, anakuwa amebebeshwa maono ambayo anatakiwa aje kuyatimiza hapa duniani. Sasa kumbuka, huu mwili unakuwaga una expire date yake, na Mungu anapokupa yale maono, yale maono yanakuwa yapo kwenye muda. Amekupa hayo maono, anajua haya maono mwanangu anatakiwa atimize baada ya muda fulani, anatakiwa ameyatimiza. Na huu mwili unapokuwa kumbuka huu mwili una expire date yake, muda wake ukiisha unashangaa unachoka, mwingine unakufa. Sasa kwa hiyo sasa unatakiwa ujue kutumia muda vizuri. Ndio maana nikafundisha, tuna somo letu lasema nguvu ya kujitambua. Unapojitambua wewe ni nani, itakusaidia kutimiza yale maono ambayo Mungu amekuwekea ndani mwako. Kwa hiyo tumeanza kuona hapa kwenye kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa 26, Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Siku moja mdogo wangu aliwahi kuniuliza swali moja, akaniambia hivi, kaka, Mungu ni mwanaume au mwanamke? Ni swali ambalo pia nilicheka sana. Kwa hiyo Mungu ni mwanamke, kuna watu wanauliza kabisa, je, Mungu ana jinsia gani? Je, ni mwanamke au mwanaume? Kwa mfano Mungu hapa anasema, Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Anasema sasa ikitokea kwa mfano dada amesimama na kaka akasimama, huyu dada akasema nimeumbwa kwa mfano wa Mungu, na huyu kaka akasimama akasema nimeumbwa kwa mfano wa Mungu. Sasa swali la kuja, je, Mungu ni mwanaume au mwanamke? Sasa na hili swali pia watu wengi yamkini unayenisikiliza unaweza ukawa linakuletea changamoto sana. Lakini Mungu ni roho. Hapa alipokuwa anasema Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, manake kwa namna ya rohoni tunafanana na Mungu, sio kwa namna ya mwilini eti Mungu ni mwanaume. Hapana, kwa namna ya rohoni tunafanana na Mungu, tunafanana na Mungu. Ndio maana Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Cha kwanza unatakiwa utambua wewe ni sura ya Mungu, Wewe ni sura kamili ya Mungu. Lakini wewe mtu ambao umetengenezwa ambao ni roho sasa, mtu ni roho sio ni mwili. Ndio maana tukasema mtu ni roho inayekaa ndani ya nyumba na nyumba yenyewe ni mwili. Kwa hiyo mtu ni roho sio mwili. Mtu ni roho. Naomba naomba nikufungue vizuri kimaandiko, tuangalie kimaandiko vizuri upate kunielewa vizuri. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo, ukisoma katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, kama una Biblia yako unaweza ukafungua waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 17 kuna kitu ambacho nataka nikakuonyeshe pale. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 17 imeandikwa, katika hili pendo limekamilishwa kwetu, ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu, kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu. Hapa ni Yesu Kristo. Kama Yesu Kristo alivyo, alivyokuja duniani, alivyoishi, ndivyo na sisi tulivyo ulimwenguni humu. Nisikilize vizuri ndugu mtazamaji na msikilizaji unayenifuatilia kwa njia ya mtandao. Mungu, Biblia inasema hivi, katika hili pendo limekamilishwa kwetu, ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu, kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu. Unaona, Yesu Kristo alitumwa, alivyokuja duniani kuna kusudi ambalo alikuja kulitimiza hapa duniani. Sasa aliuvaa mwili, ni Mungu lakini alikuwa ameuvaa mwili kama binadamu, akatembea kama binadamu, akasema kama binadamu. Sasa hapa anasema kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo na sisi tulivyo humu ulimwenguni. Manake alikuja na mission ya kuja kuitimiza hapa duniani. Ndio maana kipindi kilichopita sehemu ya kwanza nilisema ukiangalia Yesu Kristo kwenye Biblia inamuelezea kwenye miaka 12 akajitambua, akatambua wito wake, akatambua na kwamba amezaliwa aje kufanya nini. Maanake ana miaka 12 tayari ameshajua kusudi la yeye kuzaliwa. Sasa hapa anasema kama yeye alivyo ndivyo na sisi tulivyo ulimwenguni humu. Maanake kama alivyotumwa akaja kulitimiza kusudi, hata wewe unanisikia, maanake kuna kusudi ambalo wewe umetumwa na Mungu duniani kuja kutimiza kusudi lake. Mungu hajakutuma duniani uje kula bata. Mungu hajakutuma duniani uje kufuatilia season. Mungu hajakutuma duniani uje kuishi maisha ya kubeti. Hapana. Mungu amekutuma, kuna kusudi ambalo unatakiwa ulitimize, na hilo kusudi lipo ndani ya muda. Unatakiwa ujue kutumia muda vizuri katika kutimiza hilo kusudi. Kwa hiyo kama Yesu Kristo alivyotumwa kuja kulitimiza, alikuja kutimiza kusudi la ukombozi, alikuja kutukomboa. Hata wewe kuna kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani mwako kwa ajili ya dunia, ameliweka ndani mwako kwa ajili ya kitu kikubwa. Kuna maono ambayo Mungu ameweka ndani mwako ambao unatakiwa uyatimize. Kama Yesu Kristo alikuja na vision, purpose, kusudi lake ilikuwa ni ukombozi. Hata wewe kuna kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani mwako na unatakiwa ulitimize. Ameliweka ndani mwako. Wewe mtu, wewe ni umetoka mbinguni, kuna kusudi ambalo Mungu amekutuma ambalo unatakiwa kulitimiza. Ukisoma katika kitabu cha Ezekieli, nataka tuangalie katika kitabu cha Ezekieli 18 mstari wa 4. Ezekieli 18 mstari wa 4, kuna kitu pia cha kujifunza pale. Ukisoma katika kitabu cha Ezekieli 18 mstari wa 4, na Mungu anasema, tazama roho zote ni mali yangu. Mungu anasema tazama roho zote. Kumbuka tumesema mtu ni roho inayekaa ndani ya nyumba na nyumba yenyewe inaitwa mwili. Sasa Mungu anasema katika kitabu cha Ezekieli 18 mstari wa 4 anasema tazama roho zote ni mali yangu. Tazama roho zote ni mali yangu. Kama vile roho ya Baba ni mali yangu, ndivyo ilivyo roho ya Mwana mali yangu. Roho ile itendayo dhambi itakufa. Umeona sasa, haya ni maneno ya Mungu. Anasema tazama roho zote ni mali yangu. Tumesema mtu ni roho inayekaa ndani ya nyumba na nyumba yenyewe inaitwa mwili. Manake wewe ni mali ya Bwana, lakini umepewa kusudi. Mtu ni roho. Hapa anasema tazama roho zote ni mali yangu. Kwa hiyo mtu ni roho inayekaa ndani ya nyumba na nyumba yenyewe inaitwa mwili. Kwa hiyo wewe ni roho, ila kuna kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani mwako. Ukisoma katika kitabu cha, nataka kuonyesha kana kwamba wewe umetumwa na Mungu, umetoka mbinguni na kuna kusudi ambalo Mungu kaliweka ndani mwako. Naomba kuna kitu hichi ambao nadhani pia watu wengi huwa wanakisikia sana. Kuna watu wanasema siku hiyo tutakwenda kuulizwa. Watu wanasema siku hiyo tutakwenda kuulizwa, nilikutuma, Wakati wa hukumu anasema tutaulizwa, nilikutuma ufanye kazi yangu, kwa nini haukufanya? Manake wewe umetoka mbinguni. Nisikilizeni, kuna principle, kuna science hapo ipo. Manake unapoingia ndani ya mwili, huu mwili umetokana na udongo. Manake vile vitu, kuna kusudi ambao roho yako wakati wewe umetoka mbinguni na kuna mission ambayo umepewa uje kuifanya. Na usipoifanya hiyo mission ambayo Mungu amekutuma uje kuifanya, kuna kitu ambacho sikio utakuja kuulizwa fulani. Mungu atakuuliza, nilikutuma uende ukafungue makampuni ili uwasupport watumishi wa Mungu, kwa nini hukufanya hivyo? Unaona, watu wengi wana ndoto, wanakuwa na maono makubwa, lakini wanasema nitafanya, nitafanya. Kumbuka muda unakwenda. Na hayo maono siku ya mwisho utaulizwa, kuna maono nilikupa, kwa nini ulilegalega? Kwa nini haukuyatimiza yale maono? Sasa hapo ndio itakuwa ni mtafuteni. Kwa hiyo unatakiwa ujitambue ili uweze kutimiza maono ambayo Mungu amekutuma. Hebu naomba tuangalie katika kitabu cha Yohana 17, Yohana sura ya 17 mstari wa 14. Nataka nikuonyeshe kana kwamba wewe sio wa dunia hii, ila umetumwa na Mungu kwa kusudi maalum. Cha kwanza, tambua wewe sio wa dunia hii, wewe sio ulimwengu huu, wewe umetoka mbinguni, lakini Mungu amekutuma duniani kwa kazi maalum. Kama Yesu Kristo alivyotumwa kwa kazi ya ukombozi, hata wewe kuna maono ambayo Mungu ameweka ndani mwako ambao unatakiwa uyatoe kwenye ulimwengu huu, uyaishi kwenye ulimwengu huu, sio mbinguni, kwenye ulimwengu huu. Sasa nataka nikuonyeshe siku moja, yani maneno ya Yesu Kristo akiwa anaongea akiwa hapa duniani. Ukisoma katika kitabu cha Yohana 17, Yohana sura ya 17 mstari wa 14, nataka nikuonyeshe kitu pale. Imeandikwa, mimi nimewapa neno lako na ulimwengu umewachukia. Hapa ni Yesu Kristo alikuwa anaomba, yupo na wanafunzi wake, akaanza kuyatamka haya maneno. Ukianzia kwenye Yohana 17, Yohana sura ya 17 mstari wa kwanza pale utaona Yesu Kristo alikuwa na wanafunzi wake akaanza kuomba, ndo akawa anazungumza haya maneno. Ukisoma sasa mstari wa 14 hapa, Yesu Kristo anasema, mimi nimewapa neno lako na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao sio wa ulimwengu huu kama mimi nisivyo ulimwengu huu. Haya ni maneno ya Yesu Kristo anasema. Anasema, mimi nimewapa neno lako na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao sio wa ulimwengu huu kama mimi nisivyo wa ulimwengu huu. Haya ni maneno ya Yesu Kristo anasema, mimi nimewapa neno lako lakini ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao sio wa ulimwengu huu kama mimi nisivyo wa ulimwengu huu. Kama Yesu Kristo, manake nini? Haya maandiko kuna kitu kikubwa cha kujifunza. Manake Yesu Kristo alitumwa, alivyotumwa alikuja duniani kwenye ulimwengu huu, manake hapakuwa kwao hapa, hapakuwa ndo sehemu yake ya kuishi, alikuja kutimiza kazi aliyotumwa. Sasa hapa anamwambia Mungu, sasa anamwambia Bwana, mimi nimewapa, anatoa taarifa, mimi nimewapa neno lako na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao sio ulimwengu huu kama mimi. Yesu Kristo anasema kama mimi nisivyo ulimwengu huu. Maanake Yesu Kristo alitumwa kuja kutimiza lile kusudi, na yeye hakuwa mtu wa ulimwengu huu. Maanake alikuja kutimiza lile kusudi, lakini sio mtu wa ulimwengu huu, ila kuna kusudi ambalo alikuja kulitimiza. Hata wewe ndugu msikilizaji unanisikiliza, wewe kuna kusudi ambalo Mungu kaliweka ndani mwako na unatakiwa ulifanye. Tambua wewe sio ulimwengu huu. Haujaja duniani kupoteza muda, haujaja duniani kuzurura, haujaja duniani kufuatilia season, haujaja duniani kula bata. Watu wengi wanadhani wamekuja duniani kula bata, lakini kuna kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani mwako na unatakiwa ulitimize, unatakiwa uliishi. Ndio maana Yesu Kristo anasema nimewapa neno lako na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao sio ulimwengu huu kama mimi nisivyo wa ulimwengu huu. Maanake nisikilize vizuri. Maanake wewe umetoka mbinguni na kuna kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani mwako, ambalo kusudi unatakiwa uje kulitoa hapa ulimwenguni, unatakiwa uje kuliishi hapa ulimwenguni, unatakiwa uje kulitoa hapa ulimwenguni. Mungu kakupa, kuna kitu amekupa ili uje kukideposit, uje kukitoa hapa ulimwenguni. Lakini watu wengi sana wakishafika sasa, anajiona kama ulimwenguni, anaiona dunia ni kama yake, anasahau kutimiza lile kusudi, anasahau kujitambua yeye ni nani, Anasahau kujitambua amebeba nini, anasahau kutambua mission ambayo ametumwa. Sasa kuna madhara makubwa sana ya kutokujitambua. Ndio maana nimefundisha somo hili ili nikufungue ufahamu wako uweze kutambua na kwamba kuna maono ambayo Mungu ameweka ndani mwako. Mungu hajakuleta duniani uje kubadilisha wasichana. Mungu hajakuleta duniani uje kuishi, yani wewe uwe ni mtu wa kuchange wadada, kubadilisha wadada, kula starehe, kula bata. No, kuna maono ambayo Mungu amekupatia uje kuyatimiza hapa duniani. Kwa hiyo unatakiwa ujitambue ni nani. Kwa hiyo wewe, cha kwanza, wewe ni mwana wa Mungu. Wewe ni mali ya Mungu. Tambua na kwamba wewe ni mwana wa Mungu, maana yake umetokea mbinguni ila umetumwa hapa ulimwenguni. Tambua ulimwenguni sio sehemu yako. Ulimwenguni ni sehemu ambako wewe unatakiwa kuyatimiza yale maono ambayo Mungu amekutuma. Ukisoma katika kitabu cha Yohana 1, ni andiko ambalo pia watu wengi sana wanalijua. Yohana 1 mstari wa 12 imeandikwa, Yohana 1 mstari wa 12, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminilo jina lake. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Manake wewe ni mtoto wa Mungu, wewe ni mwana wa Mungu, umetokana na Mungu, umetokea mbinguni, lakini umetumwa duniani kwa kusudi maalum. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminilo jina lake. Manake wewe ni mwana wa Mungu, umetumwa duniani kwa kazi maalum. Kwa hiyo tambua cha kwanza, wewe umetumwa duniani kwa kazi maalum. Hauja duniani kupoteza muda na wala haujaja duniani kula bata, ila kuna kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani mwako ambalo unatakiwa ulitimize. Kwa hiyo na watu wengi wamejikuta hawajitambui na wamejikuta wakiishi kwenye maisha ambayo yamekuwa yakiwatesa kwa sababu hajitambui. Cha kwanza nitakuwa tambua wewe ni mwana wa Mungu, umetoka mbinguni na kuna kusudi ambalo unatakiwa ulifanye. Ukisoma katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 3, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8 imeandikwa, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Tambua, anasema kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Maana yake kuna uwezo pia wa ajabu ambao pia Mungu ameiweka ndani mwako. Kumbuka nimesema wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni mtoto wa Mungu, umetokana na Mungu. Ndio maana tumeangalia hapo katika kitabu cha Yohana 1 mstari wa 12 ambao nasema bali wote, neno la Mungu ambalo nasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu, watoto wa Mungu. Sasa hapa anasema kwenye kitabu hichi cha waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 8 anasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Manake wewe ni mwana wa Mungu, umedhihirishwa pia, yani manake haya ni mamlaka Mungu anajaribu kukufunulia. Umedhihirishwa pia uzivunje kazi za Ibilisi. Manake wewe ni mwana wa Mungu na umedhihirishwa ili uzivunje kazi za Ibilisi. Umeona sasa, haya ni majukumu mengine ambayo unatakiwa uyatambue. Unatakiwa utambue nafasi yako. Manake hata shetani hana nafasi ya kukutesa. Manake wewe una uwezo, wewe mwana wa Mungu, wewe mtoto wa Mungu, una uwezo wa kuzivunja kazi za Ibilisi. Hebu tuangalie pia kitabu cha Warumi. Kuna kitu pia nataka nikuonyeshe pale. Kitabu cha Warumi 1 mstari wa 3, Warumi sura ya kwanza mstari wa 3. Nataka nikuonyeshe kitu. Warumi sura ya kwanza mstari wa 3 hadi wa 4. Nataka nikuonyeshe kitu. Yesu Kristo alizaliwa kwenye ukoo kama wewe ulivyozaliwa kwenye ukoo wako.
Yamkini uko kabila fulani, na Yesu Kristo alizaliwa kwenye kabila fulani, lakini kuzaliwa kwake kwenye kabila haikumaanisha na kwamba yeye ni mtu wa kabila hilo. Hapana, ila alishushiwa. Kushushiwa sio tatizo, unaweza ukashushiwa, lakini umetokea mbinguni, ila unaweza ukashushiwa kwenye kabila fulani. Yamkini unaweza ukashushiwa kwenye kabila fulani, ukaanza kujiita mimi ni kabila fulani, mimi ni mtu fulani. Wewe kumbe sio mtu fulani, lakini umeshushiwa. Mungu ameamua kukushusha kwenye hilo kabila, lakini purpose kabisa, kuna kusudi ambalo unatakiwa ulitimize. Nataka nikuonyeshe kitu hapa. Yesu Kristo alikuwa na ukoo kabisa kama ulivyokuwa na ukoo. Alikuwa na jina kama ulivyokuwa na jina, lakini kuna kusudi ambalo ndio lilimfanya yeye kuja hapa duniani, ambao kusudi hilo nadhani na wewe pia unalifahamu, ambao ni la ukombozi. Ukisoma katika kitabu cha Warumi 1, kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 3 hadi wa 4, imeandikwa, yaani habari za mwanawe aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili. Aliyezaliwa katika ukoo wa nani? Wa Daudi kwa jinsi ya mwili. Hapa ni Yesu Kristo. Na kudhihirishwa kwa uweza kuwa mwana wa Mungu kwa jinsi ya Roho Mtakatifu kwa ufufuo wa wafu, Yesu Kristo Bwana wetu. Umeona sasa, hata Yesu Kristo alizaliwa kwenye ukoo kama ulivyozaliwa. Alizaliwa kwenye kabila fulani kama ulivyozaliwa. Alishushwa kwenye nchi fulani kama ulivyo kwenye hiyo nchi uliopo. Alishuka kwenye, kwa hiyo manake it doesn't matter wewe uko kwenye kabila gani, lakini kitu kinachomata, kuna kusudi, kuna maono ambayo Mungu kaweka ndani mwako, unatakiwa uyatimize. Yesu Kristo alizaliwa kwenye ukoo kama wewe ulivyozaliwa kwenye ukoo. Alikuwa na wazazi kama wewe ulivyokuwa na wazazi, lakini alishushiwa kwenye sehemu fulani, lakini the purpose ya yeye kuzaliwa ilikuwa ni kutimiza, kuja kuleta ukombozi duniani. Hebu angalia, mtu mmoja amezaliwa, lakini mission yake, maono yake, kusudi ambalo lilikuwa liko ndani mwake ni kuleta ukombozi duniani. Hata wewe kuna kusudi ambalo Mungu kaliweka ndani mwako, kuna maono ambayo Mungu kaweka ndani mwako ambao unatakiwa yatoe yaishi. Yamkini kuna mwingine ana maono kabisa ya ulimwengu mzima, kuna mwingine ana maono ya Tanzania juu ya nchi, kuna mwingine ana maono juu ya huduma, kuna mwingine ana maono ya kufanya kitu fulani kikubwa, lakini anakawia. Kumbuka muda unakwenda na muda haukusubirii. Hayo maono Mungu alivyokupa ameyabalansia muda, na muda ukiisha atakwenda kuuliza, nilikupa muda, uliutumiaje? Kwa nini hakutimiza maono? Kumbuka Yesu Kristo naye alizaliwa kwenye ukoo kama ulivyozaliwa. Ukisoma katika kitabu cha Yohana 14 mstari wa 12, nataka nikuonyeshe kitu pia pale. Kitabu cha Yohana 14 mstari wa 12, nataka nikuonyeshe kitu, kuna jambo la kujifunza pale pia. Yohana 14 mstari wa 12, neno la Mungu lasema, amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya, naam kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Umeona sasa, haya ni maneno ya Yesu Kristo, anasema amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya, naam na kubwa kuliko hizo atafanya. Kumbuka Yesu Kristo ni roho, alikuja kwenye mwili. Umeona sasa, alizaliwa kama ulivyozaliwa, lakini misheni yake ilikuwa ni ukombozi. Sasa kuna kitu Yesu Kristo anatufungua, manake kuna nguvu ya ajabu ambayo Mungu kaiweka ndani mwako. Manake unapomwamini Yesu Kristo, ikiwa unamwamini Yesu Kristo, manake kuna vitu vikubwa unaweza kuvifanya hapa duniani. Kuna vitu vikubwa ambavyo unaweza ukaacha alama hapa duniani. Kuna mambo makubwa ambayo unaweza ukaacha alama hapa duniani. Kwa hiyo unatakiwa utambue kana kwamba kuna kusudi na pia kuna vitu ambavyo ukiaishi maono yako vizuri na utaacha alama hapa duniani. Kwa hiyo unatakiwa utambue hilo na litakusaidia. Kwa hiyo amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya, naam na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Manake kuna uwezo mkubwa ambao Mungu kaweka ndani mwako. Unapomwamini Yesu Kristo, unapoamini kazi ambazo Yesu Kristo alifanya, na wewe utafanya.
Kama Yesu Kristo alifufua, wewe utafanya zaidi ya hiyo. Kwa hiyo nitakuwa utambue kuna kitu cha ajabu ambacho pia Mungu amekiweka ndani mwako. Nataka pia nikuonyeshe pia andiko lingine ukifungua katika kitabu cha Yohana 8 mstari wa 23. Nataka nikuonyeshe Yohana 8 mstari wa 23. Kuna kitu nataka nikuonyeshe pale ambacho pia kitakusaidia. Yohana 8 mstari wa 23. Neno la Mungu lasema, akawaambia, ninyi ni wa chini, mimi ni wa juu. Ninyi ni wa ulimwengu huu, mimi si wa ulimwengu huu. Umeona hapa Yesu Kristo, yani maneno ya Yesu Kristo anawaambia watu, anawaambia hivi, akawaambia ninyi ni wa chini, maana yake nyinyi ni wa ulimwengu huu, mimi ni wa juu. Maana yake mimi, Yesu Kristo anasema ametoka mbinguni. Ndio maana kule akasema hivi, tulivyosoma katika kitabu cha Yohana 17 mstari wa 14, Yesu Kristo akasema, mimi nimewapa neno lako na ulimwengu umewachukia kwa kuwa wao sio ulimwengu. Hapo alipokuwa anaongea, alikuwa anaongea na wanafunzi wake, kwa kuwa wao sio ulimwengu kama mimi nisivyo ulimwengu. Maanake wewe, cha kwanza umetokea mbinguni, lakini ili principle ya duniani, principle ya kuwa unakuja.